Dawa ya fikra na imani. Unajua, watu wengi tumeshindwa kutambua nini Mungu anatuwazia sisi aliyotuumba. Fuatana nami katika tafakuri hii. Mwandaaji ni Godfrey Theobald kwa msaada wa mtandao, na msimuliaji ni Jacqueline Zefania Senga. Mpango wa Mungu kila wakati ni mwema. Kuna wakati mchakato unakuwa mgumu na wenye maumivu, lakini usisahau kwamba Mungu anapokuwa kimya ndipo anapofanya kitu kwa ajili yako. Ninajua kuwa sio mkamilifu, ninajua nasahau kuomba, ninajua nimehoji imani yangu, najua muda mwingi ninapoteza imani yangu, ila nashukuru umezidi kunipenda. Ninapopita katika nyakati ngumu, wanitetea na kunipa nafasi nyingine ya kipekee na kuanza siku mpya. Mungu mpendwa, tafadhali sikiliza watu waliovunjika mioyo, ponya wagonjwa, rudisha furaha kwa wale waliokata tamaa. Lete upendo kwa wapweke, chakula kwa wenye njaa na amani kwa ulimwengu. Pesa ni za muda, nyumba ni ya muda mfupi pia, gari ni ya muda mfupi, kazi ni ya muda mfupi, ila wewe Mungu ni wa milele. Ndugu yangu, nakuomba acha huzuni ya zamani yako na hofu ya hatima yako, kwani huharibu furaha ya sasa. Wakati fulani tunakutana na majaribu, matatizo, shida na vikwazo kiasi cha kudhani hakuna njia nyingine ya kutuwezesha kusonga mbele. Leo naomba nikukumbushe kuwa Mungu hufanya njia na kuleta suluhisho wakati ambapo huonekana kama hakuna kabisa njia au suluhisho. Mungu siku zote huleta utatuzi kwa tatizo lolote tunalokutana nalo na kufanya mlango kwa jaribu lolote linalotupata kwa kuridhia kwake. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 na Mwanzo sura ya 22 mstari wa 9 hadi wa 14. Usiambiwe kitu fulani hakiwezekani ukaamini, kwani siku zote ipo njia. Huwezi kushindwa usipokata tamaa. Jiamini, chukua hatua na usikate tamaa katika kutafuta utatuzi wa tatizo, shida au hali yoyote inayokusumbua katika maisha yako, kwani kila muda, kila hali, kila tukio na kila jambo huleta uwezekano wa fursa ya kufanya kitu kinachokuwezesha kusonga mbele na kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kataa kukwamishwa au kuyumbishwa na matatizo na vikwazo toka kwa mwovu shetani ambaye tunashindana naye kila siku, na badala yake mwombe Mungu akujaze ufahamu na hekima za kiroho ili uweze kuzijua na kuzifuata njia zake. Soma Kutoka 33 mstari wa 13 na Zaburi 86 mstari wa 11. Mungu atakuonyesha njia, na asipokuonyesha atakuwezesha kuifanya njia, kuvivuka vikwazo na kushinda changamoto unazokutana nazo. Mungu ataondoa wakati unaoonekana hakuna njia. Jisemee mwenyewe, siogopi kesho, kwa sababu najua Mungu yuko nami. Maisha siyo sawa, lakini Mungu huwa mwaminifu siku zote. Tukiweka Mungu kwanza, vitu vingine vyote huanguka mahali pake. Usikate tamaa, Mungu yuko kando yako kila wakati. Unapolala usiku, lala ukijua Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote unachokabiliana nacho kesho. Shukuru maana umebarikiwa. Kila kitu ulichonacho ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wakati huna chochote kilichobaki, ila unajua kuwa Mungu anatosha. Shukuru maana umebarikiwa. Kila kitu ulichonacho ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wakati huna chochote kilichobaki, ila unajua kuwa Mungu anatosha. Omba, jifunze kumpenda Mungu kwa sababu alikupenda wakati hukuweza hata kufanya kitu mwenyewe. Ukiwa unawapenda watu, waombee haya. Ombea amani yao, ombea hisia zao, ombea mafanikio yao na ombea furaha yao. Nampenda Mungu, ninajivunia kusema hivyo, maana bila yeye nisingekuwa hapa na kusema maneno haya pamoja na wewe. Mungu atakupa zaidi kuliko wewe ulivyomuomba kwa kuamini na kufanya kazi huku ukimtumaini Mungu. Jua hutapungukiwa. Ndugu yangu, ukiwa huwezi, umeshindwa kumkosoa mtu kutokana na yeye kushupaza shingo na kushikilia dhambi, muombee.
Mwombee kwa Mungu, anaweza kubadilika, lakini hatabadilika kwa wakati, ila imani ulionayo kwa Mungu juu ya mtu huyo. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Asante kunisikiliza.